Naibu Waziri wa Elimu Omary Kapanga amefanya ziara katika taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela ambayo ilianzishwa na aliyekuwa Rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela, ambapo huwa inajishughulisha na masuala mbalimbali ikiwemo teknolojia.
Mimi kwa majina naitwa Omary Kipanga, ni mbunge wa jimbo la Mafia, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Leo niko hapa katika taasisi yetu ya Nelson Mandela. Nimekuja kutembelea taasisi hii ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Lakini mbali ya kutembelea eneo hili, nimekuja vile vile kujifunza, ikiwa ni miongoni mwa taasisi ambazo nimedhamiria kuzitembelea kwa lengo la kujifunza na kuona shughuli ambazo wanazofanya. Lakini sambamba na hiyo, nimekuja kuona zile shughuli ambazo wanazofanya na kupata au kuchukua zile changamoto ambazo wanazo na kuweza kuzifanyia kazi kama wizara kwa ujumla. Lakini kimsingi nimeweza kupata taarifa fupi kwanza ya chuo, uanzishwaji wake, dhamira, dhima pamoja na dira yake kwa ujumla. Lakini sambamba na hiyo nimepata fursa sasa ya kuweza kutembelea kwenye baadhi ya maeneo. Tumeanza eneo la kwanza ambalo lilikuwa ni eneo la maktaba. Tumeona maktaba yetu jinsi sasa inavyoendeshwa kwa njia ya kitaalamu kabisa kwa sasa hivi, kwa maana kwamba njia ya TEHAMA, na wanafunzi wetu wameweza au wanaweza kupata sasa umahiri wao au zile reference zao kwa njia ya mtandao zaidi kuliko kwenda kupata zile tunasema hard copy. Kwa hiyo kimsingi tuna advance. Lakini kama ilivyo kwenye sera au asili ya uanzishaji wa chuo hiki kwamba ilikuwa ni kujikita kwenye tafiti, haswa haswa tukijikita kwenye masuala ya science, teknolojia pamoja na ubunifu. Kama mnavyofahamu kwamba nchi yetu imekwenda kwenye uchumi wa kati, lakini ni uchumi wa viwanda kwenye ile fourth industrial revolution ambayo inategemea sana sana teknolojia zaidi kuweza kujiendesha. Sasa hiki ni kituo chetu muhimu sana katika taifa letu, lakini sio katika taifa letu tu, ni katika ukanda huu wa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, lakini kwa Afrika Mashariki. Kwa sababu kama mnavyofahamu vituo kama hivi katika Afrika viko vitatu tu. Tunacho hiki hapa Tanzania, lakini tuna kimoja kiko Nigeria na kimoja kiko
Nigeria, Abuja, Ouagadougou, Burkina Faso.
Ouagadougou ambako ni Burkina Faso. Vituo hivi ni specifically au vime specialize kabisa kwenye masuala ya science pamoja na ubunifu kwenye nchi zetu au kwenye kanda zetu hizi kama nilivyozitaja hapo awali. Kwa hiyo mambo yake mengi sana yanatakiwa yaendeshwe kisayansi, lakini tunategemea zaidi teknolojia pamoja na ubunifu katika kuendesha vituo hivi. Lakini sambamba na hiyo, tafiti ambazo zinazofanyika hapa zinatakiwa ziende zikajibu zile changamoto ambazo tunazokabiliana nazo kwenye jamii zetu kila siku.
Kwa jina naitwa Profesa Emmanuel Luoga. Mimi ni makamu mkuu wa chuo au makamu mkuu wa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Tunashukuru leo tumepata ugeni mkubwa wa naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, na ujio wake kwa kweli umekuwa ni kama changamoto kubwa katika utekelezaji wetu wa shughuli zetu zinazohusu masuala ya ufundishaji, ufanyaji utafiti pamoja na ubunifu katika masuala ya sayansi na teknolojia. Kuna changamoto baadhi ambazo nimeshazitoa na nyingi tayari zimeshatolewa majibu na Mheshimiwa Naibu Waziri, na nyingi ametoa ahadi kwamba zitaendelea kufanyiwa kazi, na tunashukuru sana kwa ahadi hizo, na tutaendelea kufuatilia ili basi hizi changamoto zitakapoondoka zitusaidie sana katika kutekeleza wajibu wetu kama chuo. Ni mojawapo katika mtandao wa taasisi za sayansi na teknolojia ambazo zilianzishwa kufuatana na wazo au uhamasishaji wa rais wa kwanza wa Afrika ya Kusini Mwafrika, hayati Nelson Mandela. Nelson Mandela alitamani katika bara hili tuwe na wataalamu wa kutosha ambao watawezesha kubadilisha rasilimali nyingi tulizokuwa nazo katika bara hili ili ziweze kunufaisha wananchi ambao wengi wako katika dimbwi kubwa la umaskini.
Na kufuatana na wazo hilo, hii taasisi ilianzishwa na zingine mbili, moja iko Abuja, Nigeria, na nyingine iko Ouagadougou, Burkina Faso. Tulikuwa tunategemea nyingine ianzishwe Zimbabwe au Afrika ya Kusini wenyewe, lakini mpaka sasa hivi bado haijaanzishwa. Kwa hiyo sasa hivi ziko taasisi hizi tatu.